Huyo jini ndo yupo naye na ndo huyo ambaye mpaka sasa hivi anafanyaje, anaishi naye. Sasa uogope bibi, uogopi? Asema sasa niogope nini wakati hapa kwetu nitaogopaje bwana? Acha mambo yako bwana na nini. Hebu relax, umeona, jiamini, sema unachotaka. Oya, kwanza nilichokuwa nawaza kwamba hapa nilipo ndo kwenye ule mjengo nilokuwepo au ni vipi? Nikiangalia hivi kwenye yale madude mabofu, sijui mabofu yale.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media, kama ilivyo ada ya kazi yetu kuhakikisha kwamba wewe tunakuletea taarifa bora kabisa za mikasa, na leo studio tumetembelewa na Bwana Ismaili Juma kutokea maeneo ya Salasala. Of course amekuja hapa studio kwetu kwa ajili ya kutuletea naye mkasa wake, mkasa ambao naamini na wewe utapata funzo, kwa sababu huwa tunaleta mikasa mbalimbali na huwa watu wanafunguka mengi, wanaelezea mengi. Nakukumbusha tu kwamba bado hujasubscribe, ndo mara yako ya kwanza, hakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Asante. Bwana, mgeni wangu karibu sana studio kwa siku ya leo.
Asante na shukuru sana.
Okay, kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ismaili Juma.
Okay, Ismaili Juma, mkazi wa maeneo gani?
Mimi ni mkazi wa Salasala Juu.
Okay. Karibu sana Bdazzo Media.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, sasa umekuja hapa, watu wanataka wajue umewaletea nini siku hii ya leo, kwa sababu tunafahamu mikasa na wewe umeona mikasa mingi sana kupitia hii YouTube channel. Kwa hiyo ukaona na wewe waletee mkasa wako ili wapate funzo. Karibu sana, tunaanzia wapi labda? Labda mkasa wako unahusikana nini, yani muktasari kwa juu juu.
Mkasa wangu mimi unasikitisha sana. Na mimi niseme tu kwamba kwanza mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa juu ya hii mikasa ambayo unaitoa, na ndio maana nikasema kwamba na mimi nilichokuwa nacho mkasa ulionitokea lazima niufikishe ili jamii waamini kwamba hivyo vitu vipo, hiyo mikasa ipo kweli, sio kwamba ya uzushi uzushi.
Sasa.
Umeona? Mimi mkasa wangu bwana, aisee, naumia sana kila ninapofikiria na kila ninapowaza kwamba lile tukio lilivyonitokea kwamba hivi nilikuwa ni mimi kweli au nilikuwa ndotoni. Umeona? Mimi nakumbuka siku ya kwanza kabisa, nakumbuka nilienda bichi. Umeona? Nilienda bichi na sio kwa niaba ya kwenda eti kuogelea, hakuna. Mimi huwaga sipendi kuogelea, isipokuwa tunapenda kwenda kupunguza mawazo na nini, umeona, kubarizi upepo wa bahari ule, basi kwangu mimi najisikia faraja kubwa sana.
Kubarizi. Sasa.
Umeona? Kwa hiyo nilivyofika nimetulia kwenye nani fukweni kule, umeona, nikawa naangalia zangu maji. Umeona, na fresh mind ya akili yangu, nawaza maisha jinsi ya kuyatatua yani. Umeona? Nikajikuta nimekaa sana muda mrefu sana, lakini nakumbuka kuna mdada alikuja. Umeona, baada ya kuja akanisalimia, nikaitikia. Umeona? Nikamwambia karibu, unaweza ukajumuika na mimi. Akasema mimi unavyoniona hapa nimekuja kwa sababu yako. Umeona, kwa sababu ni muda mrefu sana nilikuwa nakuangalia, naona umekaa peke yako, umeona, afu mtu fulani kama una mawazo mawazo, kwa hiyo nikasema ngoja nije walau labda naweza nikakufariji.
Peke vipi?
Umeona? Na akasema yani sijui kwanza ulijuaje. Okay, karibu, naweza ukakaa tukazungumza. Umeona? Haina shida. Kweli dada akakaa, nikazungumza naye. Umeona? Kitu cha kwanza kabisa nilichotaka kujua ni kwamba yeye ni nani. Umeona, kwa sababu mtu sio anakuja tu, yani anaanza tu kukudandia moja mbili tatu hivi na hivi, hatufahamiani wala nini. Kwa kwanza ni lazima nimfahamu wewe ni nani, unaishi wapi, unatokea wapi, umeona hivyo. Umeona? Dada akajifahamisha kwamba bwana mimi sijui nakaa maeneo sijui ya posta, sijui posta, sijui aniambia, umeona? Okay, sawa.
Mimi nikamwambia kwamba mimi naishi hapa hapa Tegeta. Umeona? Kwa hiyo hebu niambie kwamba ni uji wako ni nini mpaka kutoka kule kuja hapa kwangu mimi nilipokuwa.
Bahari ni kubwa na watu wengi.
Na kuna watu wengi wengi tu, umeona, umewaacha wote wale ukanifuata mimi. Akasema mimi bana kaka, nimependa tu kuja kutulia na wewe, kukaa na wewe, umeona. Akasema basi sawa, haina shida. Akaanza kuniuliza, kwani kaka wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi si nimekwambia kwamba naishi hapa hapa. Naishi hapa hapa.
Maeneo ya Dar es Salaam ila hapo Tegeta sawa sawa.
Tegeta Salasala juu pale. Umeona? Basi mimi nafurahi sana, umeona? Na natamani siku moja nije nipajue kwenu na wewe upajue kwetu.
Sawa sawa.
Umeona? Nikamwambia sawa, haina shida. Siku utakapokuwa free nitakutafuta, tutaonana. Umeona? Akaniambia kwamba sasa wewe unaniambia utanitafuta. Sasa utanitafuta vipi wakati hata namba yangu ya simu una? Nikamwambia sasa huko ndo nilipokuwa naelekea dada yangu. Umeona? Na kitu kikubwa sasa hivi kujuana na nini, kupata data za nani za karibu na nini na nini, mawasiliano.
Ni simu.
Mawasiliano ni muhimu sana. Akasema sawa, haina shida. Kwa hiyo unaweza ukanipatia namba yako? Nikamwambia wewe tu. Umeona? Mimi nikamtajia namba yangu, akaiandika, umeona? Akajaribu kuipiga, ikaita. Umeona? Akasema hapo umethibitisha, haina shida. Maana yeye sasa unajua sasa hivi binadamu hatuaminiani bwana. Umeona? Tumekuwa waongo waongo, unaweza akawa umenigia namba za nani? Za mtu mwingine. Umeona? Ndio maana nikajaribu namba za gari sijui wenyewe wanasema.
Namba za gari.
Ndio maana nikajaribu kupiga hapa hapa ili nithibitishe kwamba hii namba ni ya kwako au sio ya kwako. Akasema basi ndio hivyo, haina shida. Basi poa. Umeona? Nikamwambia kutokana na muda umeenda, basi mimi naomba niondoke. Mungu akipenda tutakutana siku nyingine. Uzuri ni kwamba mawasiliano yapo, basi tutawasiliana. Akasema sawa, haina shida. Umeona? Mimi nikaondoka zangu na yeye pia akaondoka. Nakumbuka mida kama saa moja moja hivi nipo zangu nyumbani, kwa nishafika nyumbani, naona message inaingia. Mambo, kuiangalia message naona ni ule mdada. Umeona? Ikabidi nianze kuchati naye. Umeona? Sasa hapo ndo akawa anataka kunijua zaidi. Umeona? Na mimi pia vile vile nikahitaji kumjua zaidi kutokana na yeye anavyoniuliza maswali yake na mimi namjibu na kumuuliza maswali. Umeona? Kwanza alirudia tena kuniuliza kwamba kwenye message hapo tuna chatting, akaniuliza wewe una mpenzi? Nikamwambia mimi nipo single bwana, sina mpenzi. Oh, kwa nini? Nikamwambia ni uamuzi tu, bado sijaamua.
Ndio.
Akasema haina shida. Na mimi nikamwambia je, wewe unaye? Mimi bwana, kacheka cheka kidogo, mimi bwana bado sijampata. Nikamwambia sasa dada mzuri kama wewe unakosaje kuwa na mpenzi mpaka sasa hivi? Unasubiria nini? Oh, sijui tatizo nyinyi wanaume sio waaminifu na nini na nini, ndio maana tunashindwa kuwaamini. Umeona? Na ndio maana unakuta mimi nakaa muda mrefu sana kwa ajili ya kumtafuta mwanaume aliyekuwa sahihi. Sasa maneno yake yakawa yananivutia sana mimi, na nikawa mpaka najiuliza moyoni kwamba huenda ikawa mwanamke ambaye nilikuwa namtafuta mwanamke sahihi anaweza akawa ndo huyu. Umeona? Kwa hiyo kwa jinsi maneno yake matamu aliyokuwa akinipa na mimi anazidi kunishawishi. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuchatting kwa sana, chat sana, chat sana mpaka mishale kama mida saa 6 sijui saa 7 kasoro ile, umeona? Mimi mwenyewe nikamwambia bwana, mimi naomba nilale. Umeona? Akasema basi sana, mimi ngoja nipumzike. Umeona? Nikalala zangu fresh. Umeona? Siku inayofuata mimi mwenyewe ndo nilimtafuta. Nikamwambia mambo poa, tukaanza kuchati pale. Nikamwambia bwana, upo maeneo gani sasa hivi? Umeona? Akasema oh, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikutafute tukutane bichi. Umeona? Nikamwambia bwana, wewe kwa nini unapenda sana bichi? Mimi leo nataka kama kuonana mimi na wewe tuonane sehemu nyingine tofauti na bichi. Wewe twende tu bichi. Pale pale tulipokutana siku ile, uje pale pale. Nikamwambia kweli? Wewe uje pale pale.
Nikamwambia basi sawa, kwa niaba yako mimi nitakuja. Kweli nikaenda tukakutana kweli, tukapiga sana story, umeona, ikawa ni hivyo. Sasa mimi nikamuuliza kwamba wewe umesema unaishi Posta, si ndio? Posta sehemu gani? Akasema wewe usijali, siku nikitaka uje basi nitakwambia uje na utapajua tu, wala usijali. Umeona? Akasema basi haina shida, lakini mimi nina hamu sana ya kupajua kwenu. Nataka nipajue kwenu. Umeona? Akasema haina shida, poa. Umeona? Ikaishia hivyo, tukarudi. Kwa hiyo mpaka muda huo tukawa tayari tushakuwa watu wa karibu, tushatengeneza yani kama ni urafiki wa karibu mno. Umeona? Nikatulia siku hiyo. Nakumbuka alikaa kama siku tatu hivi mpaka nikawa najiuliza huyu dada mbona sio kawaida yake vipi? Umeona? Sasa kumbe wakati mimi nakumbuka namuwazia yeye, na muda huo message inaingia, chatting inaingia. Umeona? Mambo poa, akisema da, yani wewe sijui niseme ni malaika ama ni nani, kwa sababu mimi nakukumbuka muda huu na muda huu wewe unanitumia message. Aisee, utakuwa ufi haraka aisee. Mimi mwenyewe nilijua tu na nimekukumbuka sana. Umeona? Sasa mimi leo nataka nikwambie kitu. Nikamwambiaje? Niambie tu. Wewe usijali kweli eh. Da, lakini samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza. Nikamwambia sasa unikwaze kwa nini? Wewe ni binadamu na mimi ni binadamu. Wewe niambie ni kitu gani hicho? Ndio mara ya kwanza anakuja kunieleza kwamba yeye anahitaji mahusiano na mimi ya kimapenzi. Umeona? Wakati unajua ni kitu kigumu sana yani atoke mwanamke akufungukie wewe mwanaume. Si tushazoea kwamba mimi ndo nianze kumfungukia mwanamke, lakini yeye aliongea wazi wazi kwangu kwamba bwana, mimi kiukweli kuja kote pale toka mara kwanza tulivyoonana, mimi nilivutiwa sana kuwa na wewe. Mimi nahitaji uwe karibu na mimi. Umeona? Tuwe wapenzi. Umeona? Yaani mimi yangu ni hayo tu. Je, wewe unasemaje? Nikamwambia da, aisee, kwa hiyo mbona haraka haraka sana? Hamna, mimi ndo nishakwambia hivyo. Yaani unavyoona kwamba mimi nakaa, yani akili yangu yote nawaza kwako tu. Kwa hiyo mpaka nakwambia hivyo nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kujizuia hisia zangu. Umeona? Nikasema yani anatiririka yani kihisia japokuwa kwenye nani, kwenye chatting. Umeona?
Okay.
Nikasema basi sawa, hebu nipe kama siku mbili hivi.
Hapo wewe ndo unafikiria sasa.
Nipe kama siku mbili hivi nitakujibu. Siku mbili bwana mbali sana, wewe niambie tu. Umeona? Nikamwambia basi poa, mimi nitakujibu wala usijali. Niache, lakini niache kwanza. Umeona? Aisee, yule alikuwa ananisumbua sana. Yaani kwa siku ile alikuwa akikaa kidogo, anani mara kanitumia text, vipi? Unafanya nini? Umeona? Mimi namjibu tu kwa jinsi nilichokuwa nakifanya na mimi ndo nilichokuwa namjibu. Umeona? Na kuna vingine kama hivi naweza nikawa nafanya na labda napanda kitandani nalala, yeye ananiuliza unafanya nini sasa hivi? Naambia da, mimi sasa hivi ndo najiandaa naenda kuoga. Nakwambia so unapanda kitandani unalala? Ha! Nabaki kushangaa huyu kajuaje huyu? Nikamwambia kweli bwana, mimi napanda kitandani nalala. Umeona? Yani nikawa nashindwa kuelewa huyu binti vipi? Umeona? Mbona kama yupo karibu yangu? Umeona?
Ana maono fulani
Kama na maono. Umeona? Nikasema fresh, tukalala hivyo hivyo. Umeona? Akaniambia tena kwamba bwana, tukutane wapi? Tukutane bichi, ufukweni pale pale tulipokutana mara ya kwanza kabisa.
pale pale.
Mimi nikamuuliza hivi, kwa nini unapenda tukutane mara kwa mara bichi? Umeona? Alafu unachonishangaza zaidi, yani sehemu ile ile ambayo uliponikuta siku ya kwanza ndo unapenda niwe pale pale. Kwa nini? Mbona nashindwa kukuelewa? Umeona? Mi pale nimepapenda tu. Umeona? Na tunapokuwa pale tukikutana, yani unanifanya nikumbuke mbali sana. Umeona? Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi nikaenda kweli, tukakutana pale pale, sehemu yetu ni ile ile, tukatulia. Mimi sasa nikamuuliza siku hiyo, nikamwambia bwana wewe tumezungumza tu kwenye simu, unahitaji, unanipenda mimi, nahitaji tuwe kimapenzi. Umeona? Wewe hauna mtu, mimi sina mtu kweli. Basi haina shida.
Lakini mimi nahitaji nikufahamu kiundani zaidi. Akasema, "Ah, sasa unifahamu vipi wakati tayari ushanijua?" Umeona? Nikamwambia mimi nataka nije kupajua kwenu.
Uende nyumbani
Nataka nije kwenu, nyumbani kwenu nyinyi, wewe unapokaa. Umeona? Akasema hilo tu wewe, wala usijali. Umeona, wewe panga siku ambayo utaona upo free, basi we niambie uje nyumbani. Kaambia basi sawa, haina shida. Lakini bwana, mimi maisha yangu mimi 1 2 3, maisha yangu ni ya kawaida na hivi na hivi na hivi. Umeona? Akasema ondoa shaka, mimi nimekupenda wewe kama wewe. Umeona, sijakupenda kuangalia sijui pesa au nini na nini. Umeona? Kwa hiyo hayo masuala yote hayo niachie mimi.
hapo. Na wewe ulikuwa tayari umeshaafiki, umemlizia sasa we mpenzi wako.
Ya, tayari nilikuwa nimeshaafiki. Umeona, kutokana na vishawishi na maneno matamu na nini na nini, akawa nani na anaingia ndani ya moyo wangu. Umeona? Kwa dakika za mwisho ikabidi nimtafute siku nyingine yake. Ikabidi nimtafute, nikamwambia bwana, sasa leo nataka nije kwenu. Umeona? Ha, unataka kuja kwetu? Yeye sasa. Nikamwambia yeye kwanza kafurahi. Umeona? Nikamwambia yeye ndio hivyo, nataka nije kwenu. Kwa hiyo tunafanyaje? Nipe location. Umeona? Akasema wala usijali. Umeona? Akanitambulisha kwamba bwana, sisi tutakutana wapi? Tutakutana pale Makumbusho. Utanikuta pale, tutapanda gari, tutaenda kwangu. Umeona? Kwa sababu nipo hapa, kuna mambo fulani nayafanya. Akasema haina shida. Kwa hiyo dakika za mwisho mimi nikapanda gari, umeona, mpaka Makumbusho pale. Nifika Makumbusho nikamcheki, akasema nisubiri hapo hapo ulipokuwa hapo. Nakuja hapo hapo. Dakika 0 tunamuona mtu huyo. Ananiambia, kumbe na maana haukuwa maeneo, haukuwa mbali sana na hapa. Akasema, yani wewe mpaka unafika hapo mimi nakuona. Umeona? Nilikuwa maeneo yale pale frame zile pale zile, kuna mambo fulani nilikuwa nayafuatilia masuala ya biashara biashara. Nikamwambia haina shida. Tukapanda gari, umeona, tukaelekea sehemu moja Posta, huko aliponiambia kwamba ndo wanapoishi. Umeona, tumefika mpaka Posta. Tena aliniambia kwamba unajua mimi nilitaka nikuchukulie usafiri. Umeona? Lakini nikaona kwamba bado kama yani naitamani niwe na wewe hata huko nyumbani tunapofika tuwe pamoja. Sikutaka sijui masuala ya usafiri na nini, lakini na uwezo huo wa kukugea usafiri na ukaja nao mpaka huko. Haina shida. Tukafika kweli, tukaingia mjengoni. Kwanza mimi mwenyewe sikuamini.
Okay.
Yaani yule binti ndio ni binti fulani ambaye bonge moja la binti. Binti kaumbika.
Piskali mzuri, mashallah.
Aisee, Mungu anajua kuumba. Yaani Mungu jamani anajua kumuumba bwana mwanadamu. Umeona? Ipo hivyo. Kaumbika kila mahala yani. Umeona? Bonge moja la mwanamke. Yani mwanamke ukisema kwamba ile tukitembea naye watu mix watu wote ile kugeuka kwamba aisee huyu mwamba anamiliki chombo kikali kama hichi. Umeona? Nasema fresh. Kwa hiyo nilipofika maeneo yale kuangalia mazingira, sikushangaa sana kutokana na jinsi yeye alivyo. Nikasema kumbe huyu mtoto ana maisha mazuri hivi. Aisee, nilishangaa sana ule mjengo, bonge la mjengo. Oya, sio poa. Kuna watu bwana wanaishi vizuri, kuna watu wanaishi kama mbinguni. Umeona? Akanikaribisha bwana baby, tayari tushaanza kuitana baby na nini, unajua. Tukaingia mpaka ndani. Yaani kadri ninavyozidi kuingia ndani naona mazingira tofauti. Kwanza ule mjengo kwanza, mule ndani, mandhari ya mule ndani ni mazuri kupita kiasi. Alafu kuna harufu fulani hivi. Da, sijui niseme sijui harufu gani ile. Umeona, ya perfume yani, sijui ndio ya nini wanaita sijui wenyewe hiyo.
Udi udi.
Umeona mtoto kapulizia mule fresh. Mpaka ikabidi nimuulize, oya, mjengo mkubwa kama huu. Okay sawa. Mimi nashangaa hivyo tu, lakini vipi wazazi wako wako wapi? Umeona, ndugu zako wako wapi? Akasema mimi bwana hapa kiukweli ni kwamba naishi na wazazi wangu tu, baba na mama. Umeona? Lakini baba na mama sasa hivi hawapo, wamesafiri. Kwa hiyo hapa unavyoniona naishi peke yangu, mjengo mzima unaishi peke yangu. Nikamwambia du, sasa uogope baby, uogopi? Asema sasa niogope nini wakati hapa kwetu nitaogopaje bwana? Acha mambo yako bwana na nini. Hebu relax, umeona, jiamini, sema unachotaka. Kaambia sawa baby. Tayari kashaniteka akili yangu. Umeona?
Na mazingira yale, yani mwamba ndo nikazidi kuwa mpole yani ile umeona?
Vurugika.
Basi poa, haina shida. Tukapiga sana story na nini juu ya maisha na nini na nini hivyo hivyo hivyo. Umeona? Dakika za mwisho mimi nikaaga, nikaondoka. Sikufanya chochote. Siku hiyo nakumbuka sikufanya chochote.
Okay.
Umeona? Nikarudi zangu home. Umeona? Baada tu ya kurudi home, oya, yule mtoto sijui alinipa nini. Yaani sijui alinifanyaje yule mtoto. Yaani ikawa kila nikikaa akili yangu yote na face kwake. Umeona? Yaani namwaza yeye tu, yaani muda wote mpaka ninachokifanya, yaani naona kwamba yeye ajue kwamba nini ninachokifanya sasa hivi mwenyewe. Japokuwa nyuma nilikuwa namdanganya akiniuliza unafanya nini, kama labda nafanya issue fulani nyingine namdanganya, lakini ikabidi niwe mkweli sasa hivi. Umeona, nikawa namwambia bwana baby, sasa hivi nafanya hiki nafanya hiki, umeona, anakuwa anajua. Nakaa kidogo, baby vipi? Yaani mimi mwenyewe ndo nakuwa tayari nishatetemeka kwa ule duu. Umeona? Kwa siku nyingine yake nikamwambia kwamba bwana, mimi leo nataka nije huko nishinde huko huko. Umeona? Na kama itawezekana basi mimi nikae tu huko huko, yani nilale siku mzima, yani ni fly tu na wewe. Umeona? Ipo hivyo. Mimi kweli akasema sawa, mimi nakusikiliza wewe tu, haina shida. Umeona? Kweli siku ya pili yake tukakutana, nikaenda kule kule kwake. Nikaingia nikaenjoy sana. Yani kwanza nilichokuwa na fly kwa yule duu, mimi nilikuwa nikitetemeka kidogo tu kwamba bibi nataka hiki, oya napewa. Bibi nataka hiki, oya napewa. Yani kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kile nitakachokihitaji mimi ananipa. Umeona? Mpaka akawa anajiuliza kwamba huyu vitu vya thamani ambavyo mimi nilivyokuwa nahitaji ana uwezo wa kunitimizia, huyu anavipata wapi? Lakini wakati mwingine nakaa nafikiria kwamba lakini sawa tu vinawezekana. Sasa kama anamiliki mjengo huu mkubwa, umeona, na yeye mwenyewe jinsi alivyo, wazazi wake wapo njema, atashindwaje kunipa vitu kama hivi? Oya, nilikuwa na enjoy.
Oh.
Oya mwanangu, yani sisi binadamu bwana, ziki tu ndo zinatuponzaga na ziki ndo zinaturudisha nyuma mpaka tunazofika mwili. Kwa muda mchache ule kujuana na ule binti, yani kwanza nilijiona nimenenepa, yani nimetoka mwili, japokuwa mwili wangu ni mdogo mdogo, lakini aisee nilijiona kwamba ile bonge la mwamba yani. Umeona, kutokana na yale matumizi aliyokuwa ananihudumia yule binti. Umeona nikienda mixa misosi nitake nini sijui hivyo yani mpaka nafurahi. Mixa kunirushia hela, labda naweza nikarudi home nini, sina kitu mwamba. Umeona, namtumia baby bana, mimi sielewi, chapu tu hela inaingia.
Okay. Nimekuacha uongea kwa muda mrefu kidogo hapo, nilikuwa naendelea kuandaa maswali. Katika hiko kipindi chote ambapo mna date au mpo katika mahusiano, kuna ndugu yako yote ambaye alikuwa anajua au anafahamu au ulikuwa unamshirikisha?
Yaani kiukweli ni kwamba sikuweza kumshirikisha ndugu yangu yoyote yule, ama labda rafiki yangu yoyote wa karibu, sikumuhusisha swala hilo.
Na mpenzi wako hakuwahi kukuuliza swali kwamba je, labda naye aje nyumbani kwenu au vipi? Kwa sababu unavyojua sisi wa Tanzania tushajengeaga una date na mtu then anakuja nyumbani, wewe unaenda kwao, then mambo yanaendelea. Sasa kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi pia nilikuwa nahitaji hivyo kwamba yeye aje nyumbani, umeona? Lakini nilishawahi kumwambia kwamba bwana, inakuwaje kuhusu mazingira ya nyumbani? Je, uhitaji kuja nyumbani kupajua, uone mazingira ninayoishi, uwaone ndugu zangu, umeona, kwa sababu mimi na wewe tayari tushakuwa wapenzi, umeona. Kwa ndoto yangu kubwa ni kwamba nahitaji kabisa nikuoe. Kwa ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua ndugu zangu, ili kesho na kesho kutwa mimi ninaposhikwa na matatizo, unajua wa kwanza kumface ni nani, ujue mimi nimepatwa na nini, umeona. Kwa hiyo nahitaji uje nyumbani kwetu upajue. Akasema wao, yani wewe kama unacheza na akili zangu, mimi natamani sana nije kwenu, lakini baby usijali, nitakuja tu. Yani wewe kuwa na subira. Nikamwambia je, sawa, ni muda mrefu sana toka tufahamiane, lakini hujawahi kuja nyumbani na nahitaji uje nyumbani. Wewe unakuwa unanipiga tu sound bwana, kesho kesho kutwa utakuja nyumbani, kesho kesho kutwa utakuja nyumbani. Njoo, njoo upajue mimi mbona nakuja mpaka nimekuwa kama kwangu sasa hivi huku kwenu. Kwa na wewe njoo kwetu. Umeona?
Akasema haina shida, nitakuja ila subiria kwanza. Umeona? Basi mimi nikawa nakaa na nategemea kwamba huenda siku atakapokuwa yupo free na yeye kama nilivyokuwa mimi nimemwahidi, basi na yeye atakuja. Lakini ikawa ndo vile kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, umeona? Lakini mimi bado nikawa yani akili yangu yote tayari imeshahamia kwake.
Okay.
Umeona?
Okay, sasa umesikia hapo tuna nani tu tuna ukishamaliza hapo unarudi kwa Moshaga nyumbani, unaenda kwao, alafu unaenda tu kwenye pointi moja kwa moja ndio tayari unalala nayo jikuta kwa mapolini, kwa sababu unaona kama dakika tayari zishaenda hapa. Kwa hapo sasa hivi unarudi sasa baada ya naniliu pale, baada ya kuwa naye sasa nyumbani, ushaga nyumbani, upo naye sasa ndani, si unajua? Eh, okay.
Umeona sasa?
Mm.
Nakumbuka mara mwisho nilitoka nyumbani ilikuwa asubuhi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nimetoka zangu nikamkuta bi mkubwa yupo nje pale, nikamwambia bwana bi mkubwa, mimi naondoka. Umeona? Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia na kuna sehemu fulani naenda. Umeona? Basi sawa, haina shida. Umeona? Mimi nikatembea nikaondoka. Umeona? Nimeenda mpaka kule, nikakaa kule, umeona? Yaani nakumbuka siku hiyo siku mzima nilimalizia kule kule na nikawa ndo yani maisha yangu nikaweka kule. Umeona?
Kama umehamia.
Kama nimehamia, umeona? Sasa kumbe mimi sina lile wala hili, nimelala, umeona? Katika kulala naona mazingira fulani mbona kama siyaelewi. Umeona kuna ndoto fulani hivi niliota, lakini nikawa sielewi, nikaja nikastuka. Umeona? Nilipokuja nikastuka, nikachukulia tu ndoto za kawaida, nikalala tena. Nilipokuja kulala baadaye nakuja nastuka. I see. Yaani najikuta mazingira ambayo ya tofauti sana.
Ngoja ngoja. Tutakata hiki kipande. Yaani unasema ni sasa labda ndo mshaandaa usiku sasa ndo ushafika kwake, mmeandaa chakula, mmekula nini, story za hapa na pale mbili tatu, hadi ikafika muda kwenda kulala. Mmefika muda kwenda kulala nini, mmekumbatiana, mpo kitandani, story mbili tatu nini, umeona ile umedelay kakubembeleza bembeleza, mwisho siku ukapitwa na usingizi. Ukapitwa na usingizi, ndo umelala sasa, kumbe kule nyumbani wanahangaika kukutafuta. Maana uko unadisia huko afu unadisia na nyumbani. Nyumbani kwa unaendelea kutafuta, unaendelea kutafuta. Kila siku kumbe ndo kaenda hadi kwa waganga. Maana si tayari tukio ambalo lishatokea kwa unajua kila kitu. Kwa wameenda hadi kwa waganga, wameangalia kwamba umeonekana wewe nyumbani upo karibia wiki nzima. Alafu wewe kumbe upo huko sasa, ndo kwenye kule process za kuombaomba, mwisho wa siku ndo zile ndoto kama zinakufungua hivi. Ndo unajikuta sasa upo katika mazingira sasa ndo unaamka hivyo kwenye maboma huko Bagamoyo. Kwa hapo anzia nani sasa, yani ndo hasa hapo anzia tena nani, yani pale ambapo unaaga nyumbani kwa bi mkubwa na nini, alafu kwa mpenzi wako.
Wakati ndo naenda naaga au okay. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka nilivyoamka moja kwa moja nikatoka nje, nilikuwa nishajiandaa kila kitu, nikamkuta bi mkubwa na mdogo wangu fulani hivi, wengine walikuwa wameenda shule. Nikamwaga bi mkubwa, nikaongea naye, bwana bi mkubwa, mimi naondoka. Akaniuliza unaenda wapi? Umeona? Nikamwambia mimi naenda maeneo fulani hivi. Basi sawa, haina shida, najua mimi mtoto wa kiume na mimi nahangaika. Umeona? Mimi nikatembea nikaondoka mpaka kwa duu yule.
Mm.
Nimefika kule kwa duu mapema sana yani. Umeona? Kapiga piga naye story na nini, tukaenjoy sana, tukafurahi sana, masaa yakawa ile yanayoyoma. Umeona? Kula sana bata yani. Umeona? Mpaka mida fulani imefika night night kama mida saa moja moja na nini, tusha enjoy sana, tushaonyeshana mapenzi ni mahaba mahaba kitotototo, umeona? Hivyo yani. Dakika za mwisho nikaingia naye ndani chumbani kwake. Unaona, nimeingia naye chumbani kwake nini hivyo, tunaendelea na story, maneno matamu na nini na nini, unajua bwana mapenzi yalivyokuwa
Yeah, sure.
umeona? Dakika za mwisho mimi nikajikuta ile napitiwa na usingizi. Kumbe wakati huo sasa mimi sielewi lile wala lile, ndugu zangu kule imefikia wakati mpaka wameenda kunitafuta.
Mm.
Umeona?
Kwa sababu yani kwa siku ambayo niliondoka mimi na siku ambayo niliondoka mimi nakumbuka ni siku moja tu ambayo nilioshinda kule, lakini kumbe sijui ni kitu gani ambacho kilinipata mimi, nikajikuta kule nimekaa muda mrefu mpaka ikapelekea wazazi wangu wakaanza kunitafuta. Wamehangaika sana huku na huku. Umeona? Mwisho siku kabidi waende wapi? Waende kwa mganga, sijui. Kwenda kule kwa mganga kuulizia, mganga anasema huyu mtu mbona yupo? Umeona? Ila huyu mtu alikumbwa na jini.
I say.
Umeona? Tena ni baharini. Umeona? Huyo jini ndio yupo naye na ndio huyo ambaye mpaka sasa hivi anafanyaje? Anaishi naye. Umeona? Kwa hiyo nyinyi kinachohitajika ni maombi sana.
Kwa kumbe yule mwanamke alikuwa ni jini.
Ya, yule mwanamke kumbe alikuwa ni jini kweli. Umeona? Mimi nilikuwa sitambui, na ukimuona wala hata ufikiri kama ni jini. Ni mwanamke wa kawaida, mwanamke mrembo mzuri, ama mazingira fulani hivi ana shape, yani da, niacheni nyie.
Oh.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kule wazazi wangu wanaambiwa hivyo kwamba ili muokoe mwanenu mnatakiwa maombi kwa sana. Umeona? Mimi sasa huku naendelea kuenjoy na mtoto mzuri. Umeona? Mwisho siku nikapitiwa na usingizi, kwa tayari kashanilaza kitandani na nini, ananionyesha mapenzi yale ile mpaka nimevurugwa. Mwisho siku nikapitiwa na usingizi.
Okay.
Wakati mimi huku napitiwa na usingizi, kumbe kule wazazi wangu wale baada ya kupata taarifa ile wakawa kweli wanaomba sana. Umeona? Wanaomba mno. Umeona?
Kumbe majini kweli wapo.
Mimi naamini kwamba da hapa duniani sio sisi binadamu hai tu, majini wapo, na kweli mtu akiamua kumtokea binadamu anamtokea katika mazingira ya kuwa binadamu kama wewe ulivyo, na anafanya vile anavyotaka yeye.
I say.
Umeona? Ipo hivyo. Naamini hivyo kwa sababu tayari mimi ishanitokea. Kwa dakika za mwisho mimi nakuja nastuka. Aisee, najikuta katika mazingira tofauti.
Hapo tayari wakati mlikuwa mmelala katika kitanda kizuri na ndani sehemu nzuri.
Oya, kwanza nilichokuwa nawaza kwamba hapa nilipo ndo kwenye ule mjengo nilokuwepo au ni vipi? Nikiangalia hivi kwenye yale madude mabofu, sijui mabofu yale, polini polini, yani mabofu mabovu mabovu yale, nikijiangalia mazingira niliyokuwa nayo, nguo chafu, umeona, yani nguo zimechanika chanika, yani sielewi.
I say.
Aisee, nikaanza kupata mshtuko mkubwa sana. Umeona, nikiangalia yule binti simuoni tena, sijui yale mazingira yale mazuri yale siyaoni tena.
Msubiri hapo hapo bwana. I say sorry, so poa. Mfuatiliaji wa Bdazzo Media, nadhani tulikuwa mwanzo, tupo wote mwanzo mpaka sasa na tunaendelea na story. Ni mkasa mmoja mzito sana. Mwamba bwana alikutana na jini. Mwamba alikuwa na mepoa zake ufukweni nini, akula upepo, mtoto mzuri kaenda stories zikaanza, mwisho wa siku hadi wakaapproachiana na zena wakaanzisha mahusiano. Kumbe amedate na jini. Sasa tulipofikia hapa, mshikaji alikuwa amelala ndani, yani alikuwa ndani sehemu nzuri tu, lakini mwisho wa siku anakuja kuamka na shtuka yupo sehemu kwenye machaka. Kwenye machaka mabomu maboma, anaweza nikasema hivyo. I say so poa. Weke kubwa nakumbusha tu kama bado hujasubscribe, this time ni time yako. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia kupata hizi story kila siku, kwa sababu hapa studio kila siku tunakuwa na watu wapya na mikasa tofauti tofauti. Sasa ili uendelee kujifunza na kupata vitu vipya, make sure umesubscribe. Tuendelee au tuishie hapa hapa? Brother, unamalizia tuishie hapa?
Mimi nafikiri tuishie hapa, nitaimalizia.
Watamaindi, watamaindi. Bwana, tunaendelea na story yetu, tumalize kipindi au sio? Tunamalizia. Bwana bro, kwa ukaamka ukakuta upo kwenye maboma.
Ya, nikajikuta kwenye maboma sehemu chafu, mabovu mabovu, maboma yenyewe yale, mimi mwenyewe mazingira ndo hata sielewi. Wakati nilikuwa nimetupia, unajua kutupia, nimetupia vibaya mno.
Ndio.
Umeona, mix ma perfume nini nini hivyo, naenda kwenye mjengo. Kumbe mjengo wenyewe rafiki yangu nakuja kustuka, mjengo wenyewe mabofu. Umeona? Kwa baada ya kuona vile ikabidi ninyanyuke kwanza nianze kutafuta mazingira fulani, labda nitaona hata watu wawili watatu. Umeona? Katika kunyanyuka ile kupita hatua mbili tatu ile Kwa mbali kidogo naona na watu, umeona, ikabidi nianze kupiga kelele pale, watu wanakuja, vipi wanaambia, nikawaelezea tu kiufupi, umeona, nikaenda shortcut, umeona. Kwa hiyo baada ya hivyo nikawaambia, jamani, kama kuna mtu yeyote mwenye simu naombeni nisaidie, umeona, niwapigie tu hata ndugu zangu waje waniokoe, umeona, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sijielewi chochote, yani nahisi mpaka akili yangu yani imepoteza,
Sasa ina maana kule ulienda na simu zako na vitu vyako, ina maana sasa imekuwaje kuwaje bro?
yani sikujikuta na kitu chochote zaidi ya zile nguo chafu nilizokuwa nazo na yale maboma.
I say?
Simu sikuiona, umeona. Sijui labda huenda ikawa labda nilidondosha sehemu ambayo mimi sikujua, kwa sababu tayari nilikuwa sipo katika mazingira ya kibinadamu, umeona, ipo hivyo.
I say? Yeah.
Kwa hiyo nilijikuta nipo mimi kama mimi, nilikuwa na iPhone 6, nilikuwa na Tecno ndogo hii, zote nilikuwa nazo, lakini pochi yangu nilikuwa nayo, lakini zote sikuwa nayo. Umeona, nilikuwa nimevaa, nakumbuka nilikuwa nimevaa cheni fulani hivi, umeona, nayo pia vile vile sikuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo ni yote hayo sikuwa nawaza sana, isipokuwa tu nilichokuwa nakiwaza kwamba nijue natoka vipi katika mazingira yale, kwa sababu tayari nilikuwa nishachanganyikiwa. Umeona? Kwa hiyo wale jamaa mmoja wapo kweli alikuwa na simu akaniazima. Bahati mzuri ni kwamba nilisave namba za wazazi wangu kichwani, yani nilikalili, umeona? Nikaandika namba pale, nikapiga, umeona? Mara kwanza kasikia namba unayopiga haipatikani. Sasa sijui ilikuwa ni mtandao ni vipi? Nikasema nikawa nazidi kuchanganyikiwa, yani mpaka na kuna kichwa. Umeona? Natamani kulia yani. Umeona? Nikajaribu tena. Baada ile mara ya pili ile ndio nikaanza kusikia inaita. Umeona? Yani nikasema yani naomba Mungu pokea, yani apokee. Umeona? Kwa dakika za mwisho kweli nikasikia sauti, halo, halo. Kumbe blaza. Umeona blaza vipi? Shwari shwari bwana blaza. Yeye baada ya kusikia na mimi sauti yangu tu ikabidi aanze kuzungumza. Wewe uko wapi? Wewe siku zote unatafutwa. Sijui nini nani. Nikamwambiaje blaza usizungumze hivyo. Kwanza jua tu kwamba unaniokoa vipi. Mimi mazingira niliyokuwa nayo sio. Umeona? Uko wapi kwani uko wapi? Nikamwambiaje blaza mimi hapa nilipo na nawauliza wale walioniazima simu, oya haya maeneo gani? Akasema baba hapa upo Bagamoyo.
Kutoka Posta hadi Bagamoyo.
Bana we, nyie acheni, yani nyie acheni nyinyi.
Posta tu Bagamoyo.
Sijui nilifika ndo kwa nilivyolala, kumbe ndo nilikuwa napelekwa na ungo, hata sielewi yani. Umeona? Hivyo nikamwambia pale blaza, bwana hapa nilipo nipo Bagamoyo na Bagamoyo ndani ndani kwenye mabofu. Wewe umefikaje fikaje? Nikamwambia blaza, hayo yote tutajua nikisharudi huko, fanya mpango mje mniokoe, mimi sielewi chochote.
Ndio.
Umeona? Basi sawa sawa, haina shida, ngoja niwataarifu. Simu ikakata. Sasa nikawashukuru sana wale mablaza niliokutana nao wale. Umeona? Nikawashukuru sana, akasema yani bila nyinyi mimi sijui ningekuwa katika hali gani. Umeona? Akasema haina shida, hivyo vitu vipo bwana. Umeona, kikubwa tumuombe sana Mungu na nini na nini. Umeona? Hivyo akasema basi haina shida. Nikawa na wale mwamba natembea tembea nao na nini mazingira yale. Umeona? Nikafika maeneo yao, wakanikaribisha, nikanywa maji, ndo wakaja nani, akaja blaza yangu yule nilotoka kuwasiliana naye. Umeona, akaja na rafiki yake. Walikuja, nakumbuka walikuja na bodaboda. Umeona, wamekuja pale tukaelezeana kidogo, akasema basi haina shida. Bahati mzuri baada ya kuwaeleza vile, wao walijiongeza, walikuja na kanzu. Umeona, sisi ni Waislamu. Umeona, walikuja na kanzu. Walivyokuja na kanzu nikavaa pale fresh. Umeona, ndo nikaondoka nao, nikapanda kwenye pikipiki nikaondoka nao. Umeona, huo ndo mkasa ambao mimi umenikuta.
Bana, okay, labda kwa kumalizia, kipindi chote mlikuwa katika mahusiano na huyo binti, labda haukuwahi hata kupiga naye picha?
Yaani kwanza katika swala la picha nilikuwa nikimwambia, nakumbuka nilishawahi kumwambia kwamba binti mzuri kama wewe na kuachaje, yani kwamba ile hata tupate ya ukumbusho na nini na nini. Umeona? Nikimwambia tu katika swala la picha, hataki kabisa. Yaani hataki hata kusikia, na mpaka ananiambia bwana ukitaka tuzinguane. Yaani katika swala hilo la picha. Sasa mimi nikawa najiuliza sana, kwa nini huyu hataki kupiga picha na mimi? Umeona? Nikawa namwambia kwamba bwana, au labda unaona mimi sifai kupiga picha na wewe. Labda mimi nimekuwa zombi au vipi? Sometimes namuingizia matani. Unaniona mimi zombi au vipi? Hamna, sio zombi.
Ila tu mimi sitaki, yani maswala hayo ya picha picha sijui kujiweka mtandaoni na nini na nini, hayo mimi sitaki. Umeona kila nikimforce nimemforce sana. Umeona?
Sasa labda mwisho wa siku mlimalizana vipi au ilikuwaje baada ya babraza kukuchukua kule Bagamoyo kukupeleka nyumbani? Huyo binti naye ulienda tena kule Posta au alikutafuta tena au ilikuwaje?
Ehe. Sasa huko ndo ninapoelekea, umeona? Baada ya kurudi nyumbani, umeona, nikaonana na familia yangu, wazazi wangu yani. Umeona, hivyo nikawaelezea, wakaniambia mkasa mzima, sisi tumehangaika sana, tumeambiwa 1 2 3 hivyo na hivyo na hivyo. Umeona? Sema haina shida, ila tujitahidi sana kwenye maombi. Poa. Mimi siku sasa ilivyofika usiku, nikaingia zangu kama kawaida kitandani, umeona, nikalala zangu. Yule binti sina mawasiliano naye wala nini, na hata sijui kwamba yule binti nitampata wapi. Umeona?
Nyumbani kwao kule Posta vipi? Au bado kupanga kwenda?
Yani kule mimi yani tokea alivyonitokea lile swala sikuwaza kabisa juu ya sijui ya posta na nini na nini, sikuwaza ile bado, kwa sababu bado nilikuwa nina mawazo. Umeona? Kwa hiyo ninachokumbuka baada ya kulala, kuna ndoto ilinijia tena, nikamuota yule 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 binti yule, nikamuota kanijia. Yaani kwanza analia, analia sana, umeona? Kwa nini umeondoka? Kwa nini umeondoka, umeniacha peke yangu? Umeona? Mimi bado sijui nakupenda, sijui nini na nini. Kwa nini umenisaliti? Umeona? Sasa mimi nashangaa, ninamwangalia hivi, nimeamka, namwangalia. Analalamika yani mpaka analia yani, umeona?
Ndotoni hapo
Hapo ndotoni hapo. Umeona? Analia, nikaja nikastuka. Umeona? Hivyo kuja kustuka hivi yani kwanza nahisi kama sijui nilisikika sauti, kuna kisauti fulani cha kustuka kutoka ndotoni. Sasa nani mlango wa pili nahisi sijui alisikia, sijui ni vipi yani. Kwa sababu mimi mwenyewe nastuka hivi kitandani, kama nimetoka kuongea fulani hivi, sijui ndio nilikuwa naongea naye, umeona, hata sielewi yani. Nikakaa pale kitandani nikawa najiuliza, huyu binti vipi? Mbona ananifuata mpaka ndotoni? Umeona? Nikakaa nikafikiria sana yani nikawa nashindwa nifanye nini. Umeona? Nahema, yani nahema kweli kweli yani. Sasa mimi jamani, mimi nina nini? Umeona hii matatizo gani haya yalionikuta mpaka huyu binti inafikia wakati ananijia mpaka ndotoni. Umeona nimekosa nini? Nikawa yani najilaumu mimi mwenyewe.
mwenyewe.
Umeona? Kwa baada ya vile, kiukweli sikupata tena usingizi. Yaani hata kama ni mtu yoyote yule mwingine imekukutia hali kama ile, naamini huwezi kupata usingizi tena. Utakuwa ni mtu ambaye mwenye wasiwasi na mawazo.
Wasiwasi.
Umeona? Kwa mimi ikabaki tu kuwa hivyo kwamba nimebaki nafikiria nawaza kwamba inakuwaje, mpaka tena akili ikawa inanijia tena kwamba au niende tena kule kule posta. Umeona? Lakini wakati huo yani hata nakumbuka kwamba niende posta, lakini nishasahau posta sehemu gani. Umeona? Yani mpaka nani ile tayari nishapoteza yani. Umeona posta sehemu gani? Nakumbuka ni posta, lakini je, posta sehemu gani? Umeona? Kwa hiyo nikawa nakaa nawaza, nafanyaje? Umeona? Kwa hiyo ikawa ni hivyo.
Na ile sehemu ambayo mlikuwa mnapenda sana kukutana au mlikutana kwa mara ya kwanza pale beach, ili ushawahi kuenda hata siku moja labda kwenda kuangalia, huenda ukamkuta yupo ametulia?
Yani I say bichi mimi sikuenda tena. Yani sikupata kwenda tena. Nilikaa muda mrefu sana. Umeona? Baada ya kukaa muda mrefu nakumbuka nilienda bichi, lakini sio ile ambayo ni siku zote napendelea kwenda.
Mlikutana.
Nilienda bichi nyingine tofauti na ile.
Okay.
Umeona? Lakini bado nikajiona kama ndo nipo pale pale. Baada ya kufika hiyo bichi nyingine, bichi fulani inaitwa Away, sijui Awai Beach, sijui Away Beach, unajua bwana wenye kujua Kiingereza. Umeona sisi wengine Waswahili elimu zetu za darasa la 7 Kiingereza kidogo kinatupiga chenga.
Okay.
Umeona sijui inaitwa Away Beach, sijui Away Beach ndo beach ambayo nilienda kutembea. Lakini nilivyofika nikaangalia mandhari, mazingira yale, aise nilijiona kama nipo tena pale pale. Yaani mawazo yangu yalirudi tena nyuma.
Ile ya kwanza ilikuwa mlikutania wapi? Kwa beach gani?
Rungwe.
Rungwe.
Rungwe Beach ipo maeneo ya hapa, si Rungwe Beach sijui Silver Sand wanaita.
Huku Tegeta huku, maeneo ya Tegeta huko.
Ah, okay. Okay, kumbe ni nyumbani kabisa huko. I say.
Huku nyumbani. Umeona? Na hata hiyo Away Beach ipo karibu na Silver Sand. Sio mbali sana, yani kiasi kwamba ukifika pale ukiamua kupigana mguu unatokea unatokea bichi hiyo ya Rungwe.
Okay.
Umeona? Kwa ndio hivyo kajikuta nakaa nawaza sana, umeona, nafikiria sana. Nikawa tu ni mtu ambaye wa kushukuru Mungu kwamba da lishanitokea. Kwa hiyo mimi nachokiomba ni kwamba yani hivi vitu jamani vipo, ila tumuongoze sana mbele Mungu. Umeona? Kwa sababu tusipomuongoza Mungu kweli hivyo vitu vinakuvaa.
Okay.
Umeona? Ukiwa karibu na Mungu, ukiwa unafanya maombi na nini na nini, hivyo vitu vitakukalia mbali, kwa sababu unajua kuna kitu fulani kinakuwa kinakukinga.
Okay.
Umeona? Kutokana na unavomshirikisha sana Mungu. Umeona? Kwa kikubwa ninachosisitizi kwamba tuzingatie sana kuabudu, kumuomba sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Umeona? Na hivi vitu tusiviendekeze.
Sawa sawa.
Umeona?
Sasa vijana kwenye upande wa mambo ya anasa anasa sana.
Mimi kwenye masuala ya anasa hayo mimi sipo, ni mtu mmoja ambaye ni mtulivu sana. Umeona eh? Lakini wapo vijana ambao wanapenda, yani macho juu juu, lepelepe.
Machokodo.
Sasa mimi naongea hivyo kwa kumaanisha hao hao wenye macho lepelepe hao wawe makini sana kuingia mi mwamba na nini na nini na nini, mwisho wa siku unaingia mkenge, unakutana na mtu kama huyo baba, linakuwa yani tayari unakuwa umeshazalilika.
Okay. Sasa.
Umeona?
Okay.
Kwa watu wao na wasisitizi sana, tulieni. Yani tulieni, acheni macho lepelepe. Umeona? Kwa ni hivyo.
Bwana bro, thank you sana kwa time yako kufika studio zetu hapa na kutuelezea mkasa wako ambao siku ya leo ndio umetuletea hapa. Nadhani watu wamepata funzo, of course wamepata funzo kweli kweli kwamba kuna watu lakini pia majini wapo. Kwa tuwe makini sana, hasa sisi vijana ise, tuwe makini kweli kweli. Cha kumalizia bro, ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu watu pia kuna mikasa mingine nao watu wanataka waje na nini. Cha kumalizia hapo, nawaambia nini fans wa Bdazzo Media?
Mimi sina mengi sana ya kuzungumza isipokuwa kama nilivyowaambia kwamba tumtangulize sana Mwenyezi Mungu.
Okay.
Umeona, na pia tuache ile duda ile mara huyu mara huyu, tutulie. Umeona, ipo hivyo hivyo, vitu vipo jamani.
Thank you sana brother. Asante sana kwa kutokea hapo.
Okay, nashukuru.
Bana, leo tulikuwa na bwana Ismaili na alifika hapa studio kwetu na tumezungumza naye mengi kweli kweli, kama ulivyosikia. Ulikuwa nami kipindi chote presenter Bdazzo kutokea hapa hapa mjengoni, na nadhani umepata kitu kikubwa tu na kusihi kwa ambaye ndo mara yako ya kwanza una join, usiache tu kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu, lakini pia asante kwa wewe ambaye tayari ushafanya hivyo kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Endelea kukaa hapo hapo, una tukio lako, una mkasa wako, dondosha comment hapo chini, sisi tutakucheki, au sio? Yes, tukutane tena baadaye. Bye bye.